Roho ya ibada haikai kwenye muonekano wa nje. Roho ya ibada inakaa ndani. Nimekaa hapo akanambia njoo huku mbele, njoo huku mbele, njoo huku mbele. Nilitaka kuendelea kukaa hapo kuimba, akanambia njoo hapa kwangu. Maana yake nilivyomuona ameshuka, akaniita, njoo. Njoo sasa. Njoo sasa. Piga magoti hapo. Akaanza kusema, amesema aliyoyasema. Sasa hatuwezi kumficha Mungu na hatuwezi kufanya maigizo kwenye ibada. Anatufahamu. Yaani anatufahamu kuliko tunavyojifahamu sisi. Sasa ni vizuri ukajiachilia kwake. Kuna mambo yanapita. Kuna wakati unakuwa labda uliumizwa, ulikwazika, ulifanya nini, ukashangaa upepo pap, ukajikuta umekauka. Hakuna dhambi katika hiyo, wala hujatenda dhambi. Lakini hakuna kujifanya kujua mbele za Mungu wakati hatujui. Hiyo ni roho ya shetani. Maana ni kiburi cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itutoshe, na Mungu awabariki sana nyinyi ambaye mliweza kutii hilo, ili Bwana aweze kutuhudumia kwa uweza. Sitasema sana kwa sababu itakula muda wangu, muda umeshaenda. Nitakuja kusema wakati mwingine hayo mengine. Lakini Mungu awabariki mliopo. Basi mimi niseme na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, na ninawakaribisha kwenye nyumba ya Mungu tena, pamoja na kwamba tumekuwepo tangu asubuhi kwenye kipindi cha kwanza. Bwana anasema niwaambie, maombi sio ibada. Kuna watu wanaomba alafu wanafikiri wanafanya ibada. Anasema sio ibada. Sio ibada. Sio ibada. Sio ibada. Sio ibada. Ibada haiwezi kuweko ndani yangu mpaka kuweko na connection ya ushirika. Na ushirika ukikatika kupitia kitu chochote. Sasa hivi naweza nikawaza na sasa hivi connection ikakata. Nikiwa hapa hapa nimesimama. Naweza nikawa naomba na shetani akaleta mawazo yake. Na saa hiyo hiyo connection ikakata, lakini mimi naomba na naendelea kuomba. Na wanaoniona wanaona naomba. Na lugha nitainena. Lakini nimeshaondoka. Hakuna ibada ndani yangu. Sasa ibada ni kitu chenye na nilishawafundishaga. Nilishawafundisha. Labda mmesahau. Anasema maombi kwa sababu kuna watu wamebaki huko kwa sababu ni wanaomba. Mimi naendelea nasema waambie maombi sio ibada. Maombi sio ibada. Na ibada ndiyo inabebwa na ushirika. Na ushirika unakatika wakati shetani ameingiza kitu chake ndani yako. Anaweza akaingiza mawazo mabaya, fikra mbovu, chafu. Yaani kwa ghafla tu unaweza ukashangaa amemleta mtu kwenye ufahamu wako ambaye alikuumiza, sijui alikuuza, sijui alikurusha, sijui alifanyaje, sijui alifanya nini. Saa ile ile ukahama ukaanza kumtafakari. Ibada imeenda. Na haitarudi, kwa taarifa yako. Haitarudi mpaka umegundua iliondokaje. Haitarejea mpaka nimegundua iliondokaje. Ila kwa mtu anayejua ibada atajua hana ibada. Atajua hana ibada. Na hiyo ni kitu ambacho mimi huwa nasema kwamba ikifika wakati unakaa mbona mimi sioni ibada, mbona mimi sioni ibada? Lakini tunakuwa tunaomba, tunakuwa tunaimba, tunafanya hiki na kile, lakini kuna kitu kinakuwa hakipo. Sasa hicho ninachosema kinakuwa hakipo, mimi sizungumzi habari ya ndani ya kanisa, ndani ya mtu binafsi. Sasa ndio mimi niweze kuwa na ibada na Mungu. Ibada hata Mimi chooni, utanisamehe nasema hilo neno hapa, lakini ibada inatakiwa iwepo. Ibada haiondoki hata kama nimelala usingizini, ibada inakuwepo, ndio inayomtembeza mimi katika ulimwengu wake wa rohoni. Ndio mtanielewa maneno nao semaga kwamba haiwezekani wewe mtu uko hivi na hivi afu unajua kutuambia kwamba sijui niliona Mungu ameniambia hivi, sijui Mungu aliniambia hivi. Ulimwengu wako ulikuwa unautembea wewe ulipokuwa kwenye ndoto, ulikuwa ni wapi? Umeunganishwa na nini? Ibada haiondoki, haiwi kwa sababu niko kanisani naomba. Ibada haiwi ndani yangu kwa sababu sasa hivi ndio saa zangu mimi za kuomba nyumbani. Ibada haikai ndani yangu ama haiji kwa hiyo haitakiwi kuondoka. Hiyo inaishi, inaishi, inakaa. Na hiyo kwa Kiswahili sijui nitaita ni kitu gani? Ni kama sijui nitumie neno kipima maji, maana sijui nitumie neno gani, sijui niseme ndio kipima maji. Hiyo ndio ambayo, wacha nitumie hilo neno, linaweza likaleta maana kwa sababu nitaelezea. Ibada ni kama kipima maji, kwa kizungu anaitwa regulator. Ina regulate. Yaani ibada ikiwepo, kipimo kinasoma kwa namna fulani. Ibada isipokuwepo, hata nikajibaraguza vipi, kipimo kinasoma kwa namna fulani. Na huko ndiko anakotuonaga yeye sasa kwenye regulator yake. So regulator imewekwa na ibada. Ndio maana Yesu Kristo alipomshukia yule mwanamke pale kisimani, mazungumzo waliokuwa nayo na yule mwanamke pale Msamaria, Yesu aliona kwa sababu regulator ilisoma. Lakini yule mama alikuwa yeye anasema sisi tunaabudu. Wewe unatuambiaje, unasemaje sasa hivi kwamba baba asijui anawatafuta? Anawatafutia wapi wakati sisi twafanya ibada? Walikuwa wanaabudu katika sheria na kanuni ambazo zilikuwa zimewekwa. Lakini kitu ambacho kilikosekana kwa, na ndio maana Yesu sasa alikuwepo duniani, ni ushirika, ambapo ushirika ule ulipotea na ibada ikaenda. Kwa hiyo wakabaki na mila na desturi za kiibada, lakini roho wa ibada akawa hayuko ndani yao. Kwa maana yule Mungu aliyekuwa na wao wakati huo, wakiabudu kwenye milima hiyo, wakiyafanya ibada kwa jinsi hiyo, na Mungu akiwa pamoja na, akawa hayuko nao, kwa sababu walibaki na desturi. Na kanisa leo lina desturi ya kiibada, lakini roho ya ibada ni shida. Na hicho sasa ndio mimi niseme kwamba wewe ambaye uliyeokoka, wacha nisiseme habari ya hapa kanisani, lakini mtasema mimi nasema sana. Wewe uliyeokoka, kama regulator yako haisomi, ipeleke charge. Na wao wameshakuja hapo, wameshafanywa charge. Kuna vitu vingi vinatuhamishaga, vingi. Yaani unaweza kuwa ndio unajipanga kutoka nyumbani na regulator ikafinywa pale pale, ikafia hapo hapo. Ukafika kanisani wewe huna ibada kabisa. Kisha fika hapo kikaa, ndio unatuletea giza sisi sasa hapo. Sasa ukifahamu hilo itakusaidia. Ndio maana huwa napenda kusema kwamba tuwe ni watu wa kujikagua. Sasa tatizo ni kwamba hilo nalo likajengewa mila na desturi ya kwamba nitakaa tu hivi hivi, nitakwenda hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, najua nikifika kanisani nitajitakasa. Mungu atembei kwa mtembeo huo, anatembea kwenye moyo, kwenye moyo, kwamba lazima nijitakase ndio niingie kwenye ibada. Utaipata ibada, hautaipata hiyo ibada, kwa sababu tayari kuna mila na desturi ya mtu amejijengea ya kuitafuta ibada, ama ya kufikiri kwamba anaweza akaileta ibada kwa sababu akifika kanisani anajitakasa. Hapana, hapana. Ziko kanuni ambazo Mungu anatufundisha na anatusaidia ili tuweze kuishi na yeye, tuweze kuishi na yeye, Niweze kuishi na yeye. Na kuishi na yeye, ibada lazima iwepo ndani yangu. Yaani hiyo nakula, naandika, nasoma, chochote nazungumza na mtu, ibada inakaa ndani. Sababu hiyo ndio yani inazunguka, iko, sina lugha ya Kiswahili ya kuweza kuizungumzia jinsi inavyofanya kazi. Hata kama niko na mtu, manake hiyo ndio inayonipa mimi wakati wowote, mahali popote, saa yoyote, katika jambo lolote, nifahamu kwamba hili ni kosa. Kwa sababu ibada inakaa kama ulinzi wangu. Kwa sababu nitaona kwamba natoka, kuna kitu kinaondoka mimi nikiwa naongea na huyu. Kuna kitu kinaondoka mimi ninapokuwa mahali hapa. Kuna kitu kinaondoka saa hii. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa hiyo ibada si maombi. Ibada si maombi. Ibada si maneno yanayotoka kwenye kinywa changu kwa yale nao yasema, alafu ndio nifikiri kwamba ndio ibada. Yanaishia hapa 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 hapa. Hata hii anga inayopita aeroplane na hawa ndege wa angani wanaoruka haivuki hapo. Ifike kwenye anga ya mkuu wa anga, kwa sababu ili ifike pale alafu isizuiliwe, kwa sababu inaweza ikapita kwenye anga la aeroplane. Nikisema aeroplane ndege, maana yake kuna ndege wa anga wanao hivi mabawa na kuna ndege aeroplane inayoruka kwenye mawingu. Hilo ni anga, na hilo ndio anga letu sisi wanadamu. Ndio maana mpaka wanaweza tukarusha hata na hivyo huko vikaruka vikaenda vikaenda, kwa sababu ni iko kwenye himaya ya milki ya mwanadamu. Lakini kuna anga ambalo ni la ulimwengu wa rohoni, ambalo liko kwenye milki ya himaya ya shetani. Sasa kwenye milki ya himaya yangu mimi kama mwanadamu nitashindwa kuivuka, kwa sababu nitakapokuwa niko sina ibada ndani yangu, nafsi yangu inadhoofika ama inadhoofishwa kwa lugha sahihi, mwili wangu unauawa, unadhoofishwa na kuuawa kwa lugha sahihi. Kwa maana yake ni kwamba kibinadamu, kifikra, ninauawa, ninadhoofishwa. Kwa hiyo katika mwili kibinadamu nitapoteza uwezo wa nguvu za damu na nyama kufanya yanipasayo kufanya kwa kanuni za Mungu na sheria zake. Kwenye nafsi yangu nitapoteza nguvu na mamlaka ya kuishinda mamlaka ya adui iliyosimama katika ulimwengu wa roho kunizuilia, hata ndipo niweze sasa kunyanyua mwili wangu. Mwili wangu na unyanyua mimi Helena. Hakuna mtu anakuja kunyanyulia mwili wangu ili ufanye kitu cha Mungu. Ni mimi na ni wewe. Kwa hiyo ili niweze kuunyanyua mwili wangu, na wakati mwili unataka kulala, nafsi iamrishe mwili huwezi kulala sasa, kwa sababu hiki kinatakiwa kufanyika. Wakati mwili unashindwa kufanya, sijui ndio kuimba niseme, yani kufanya ibada, kwa maana kuimba na kufanya. Ndio maana tunapigishana kelele ndani ya makanisa. Pigeni makofi, imbeni. Mkiamua Bwana asifiwe, hata kuitika hamwezi kuitikia. Sijaweza kuvuka anga hii. Lakini nendeni kule msikie watu wakina waimbaji hao, msiwataje sana majina yao, wale wa duniani wakiruka tu na kufanya upuuzi wao kwenye stage tu, akifanya tu hey, hey, unasikia hey, nani anawaambia wafanye hey? Wako hai kwenye ibada ya ulimwengu wao wa baba yao, wako hai kumtukuza baba yao kupitia huyu aliyesimama mbele yao. Yeye ni wakala, amewekwa tu kufanya, atafanya fanya tu hivi, atafanya tu hey, hey, aimbi hey, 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 na watu kule hey, hey, hey. Huko Nehemia ataimba, watu Wanaimba kama vile wako kwenye kiburi. Nimetaja tu jina kwa sababu anatuongoza hapa. Yaani nazungumzia huku kwetu sasa. Hatujaweza kuvuka anga hii. Na kama sijaweza kuvuka anga hii, hakuna ibada ndani yangu na hakuna mahali ibada yangu inafika. Kwa sababu nikivuka hii ya ulimwengu wa damu na nyama ambayo iko kwenye mamlaka yangu, lazima nivuke anga la mfalme wa anga ambaye ni milki ya shetani. Sasa nikivuka hapa, mwili wangu ukivuka hapa, kwa sababu nafsi imebeba uhai ikainua mwili, naingia kwenye anga lake huyu, naingia pale. Sasa mawili, bado ukiingia pale utazuiliwa ama utavuka. Tunazungumza ibada ili niweze kuonekana na kutambulika kwamba nina ibada na Bwana, sio kuomba. Kuna kelele zinaishia hapa. Hata mahali ndege huyu wa kuruka mabawa anaporukia, kuna kelele zingine hazifiki hata mahali yule ndege anaruka. Tunazozifanya sisi tuliookoka. Naweza sisemi na wewe, lakini nasema na watu na ulimwengu na kanisa. Sisi kanisa, mimi nikiwa ndani yake, maana mimi ni kanisa pia. Lazima ibada ivuke mipaka ya anga ya ufalme wa mwanadamu na ufalme wa mamlaka ya shetani. Kwa sababu ibada ni roho iliyowekwa ndani yangu mimi mwanadamu kama sehemu ya malighafi ya kuniwezesha mimi kuwa na ushirika na Mungu. Tukizungumza habari ya ushirika, tunazungumza habari ya kuwa pamoja na Mungu. Sasa ibada yangu ninapoabudu, nikiingia kwenye kuabudu lazima niwepo mahali Mungu yupo. Na hilo ni anga la tatu na kuendelea. Yaani kwenye ufalme wake. Sasa maana nikianza kuzungumza kule kuna makao mengi, kuna maeneo mengi. Lakini niwe nimepenya hizi anga hizi mbili ili niingie kwenye anga ya tatu. Sasa ujitathmini mwenyewe. Ibada yako inavuka anga gani ili kufika anga gani? Ili ndipo niweze kukutana na huyo Mungu na Mungu aione ibada yangu. Usije kanisani kwa hasara na usiingie kwenye ibada kwa hasara. Hakikisha unapata mguso ama mgusano wa kiushirika kati yako wewe ama kati yangu mimi na huyo ambaye aliweka hiyo roho kwangu mimi kwa makusudi mazima. Maana hiyo roho ya ibada imebeba makusudi ya Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hawezi kuwa pamoja nami bila hiyo roho kuwepo. Mungu hana ushirika na mimi kwa kitu chengine chochote isipokuwa lile kusudi aliloniumbia nalo, ambalo ndio liliharibiwa, na lilipoharibiwa ndio maana Imanueli akaja, Mungu pamoja nasi, kuturudisha pale mahali ambapo kwa kusudi hilo mimi mwanadamu niliumbwa. Sasa kama pamoja na kwamba kwa kusudi hilo mimi mwanadamu niliumbwa na Yesu Kristo amekuja kunirejesha hapo na sijarudi hapo, mimi namfanyia nani ibada? Ibada yangu inaenda kwa nani? Ibada yangu inaishia wapi? Ndio maana ibada zetu nyingi zinaishia, nitazitamka kwa makundi. Zinapoishia hapa kwenye aeroplane, zinamwacha mtu anabakia na ubinafsi na nafsi na kiburi cha uzima na umimi na ubinafsi wote, na kujiona kwamba yeye anaweza akamuongoza Mungu, akamuendesha Mungu. Akitaka atafanya, asipotaka afanye. Akitaka kuja kanisani atakuja, asipotaka haji. Akitaka kuimba ataimba, asipotaka haimbi. Akitaka kuomba ataomba, asipotaka haombi. Akitaka kusema Bwana asifiwe atasema, asipotaka hasemi. Jitafute hapo. Ibada ya anga la pili ni ibada ambayo nimejitutumua mimi nikaivusha nikaingia katika anga la pili, lakini anga la pili wakaniwekea loko kwa sababu wamebeba uhalali wa kuniwekea mimi loko. Njia zangu ni mbovu, tabia zangu ni mbaya, mambo yangu hayafai mbele za Mungu. Na wao wako pale wanamjua Mungu, wanamjua Mungu ni mtakatifu, na unajua kabisa kwamba haiwezekani Alishasema kwenye neno lake, mtakuwa watakatifu kwa sababu imeandikwa hivyo na kwa sababu mimi ni mtakatifu. Alafu wewe umekuja tu unaomba nini? Bwana unaenda wapi? Kaa hapo chini. Hao ni mapepo sasa wanakuninia hapo. Hao wa huku chini ambaye nimesema ni wale majeshi ya mapepo wabaya wanaozungukaga hapa kwenye hewa, hapa kwenye anga letu. Ndio wale wa kwanza, wale wanakuwekea kiburi, wanakuwekea hiki, wanakuwa siendi. Kwa nini? Kwa nini kwanza anasema hivi? Nikitaka nitaenda, sipotaka siendi. Nikitaka nitafanya, sipotaka sitafanya. Una mapepo yanakusumbua. Mapepo hao ni wale wastaarabu wasiokaa ndani yako moja kwa moja. Wanakaaga wakati wana makusudi yao, wakimaliza wanaondoka, maana hawana urithi na wewe. Hao wako. Ndio leo unakuta mtu ameokoka, leo anajifanya yuko vizuri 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 vizuri, kesho kutwa ameshakuwa mdudu mwingine, kesho kutwa ameshakuwa mzuri mzuri mzuri, kesho wameingia wanafanya kazi zao, wakimaliza wanaondoka, na wewe unakuwa mzuri. Ngoja waingie tena, tunakuona tena. Wakiondoka tunakuona mzuri. Hao wako kwenye anga hili la kwetu, wanaitwa majeshi ya mapepo wabaya. Na mbona nilishawafundishaga wale wa anga la pili la mkuu wa anga wa ufalme wa shetani. Hiyo ni mamlaka iliyobebwa kwa mgawanyo wa kiutendaji wa ufalme wa shetani. Wanatenda kazi pale, kazi yao ni moja, kufungia watu wasiende, kufungia vya kwetu visivuke pale, na kuzuia vya kule visije huku. Hiyo ndio kazi walionayo. Sasa wanaweza wakafungia hata kama huna chochote, yani hauna makosa, ila sasa watakapofungia wakati hauna makosa, ndipo Bwana huinuka kwa ajili yako akatetea na kupigana hiyo vita yeye. Ndio maana anasema vita ni yake, sio ya kwetu. Kwa swala la vitu vyangu na kila kitu kushikiliwa pale, hiyo sio issue. Issue ni je, kuna uhalali wa hivyo kushikiliwa? Kuna uhalali wa mimi kushikiliwa pale? Walishikilia maombi ya Danieli, lakini walikuwa hawana uhalali. Ndio maana mbingu ilisimama ikashuka hapo. Huo ndio uwanja wa vita. Hapo ndio mahali ambapo vita hupiganwa na falme hizi mbili. Yesu haendi kuzimu. Yesu akiendaga kuzimu anaenda kuonyesha watu kule mnakotakiwa kwenda ni huku msipokaa vizuri. Lakini uwanja wa malaika wa vita na mapepo ni kwenye anga ya pili. Hapo ndio wanapiganaga, kwa sababu hilo ni anga limekaa katikati yangu mimi na Mungu wangu. Sasa kama hilo ni anga limekaa katikati yangu mimi na Mungu wangu, navukaje hilo anga wakati tabia zangu ziko kama zilivyo? Sasa pale wanakuwa na uhalali, na wakisha kuwa na uhalali, ibada yangu haiwezi vuka hapo, inazuiliwa pale, kwa sababu wao wanafahamu, wanajua. Walioko huko ni wale ambao wanajua walikuwa sehemu ya ibada mbinguni na Mungu. Kwa hiyo wanaelewa, msifikiri kwamba hawaelewi, wanaelewa. Na ndio maana wakiamua kukukamata wanakukamata kwa sababu wanajua tumekukamata. Na wale ni maaskari. Biblia inasema ni maaskari wake kuzuia nisivuke nikaenda. Obviously siwezi kuvuka. Kwa hiyo wale wako pale specific kwa ajili maalum ya kuzuia uchafu ambao tunataka kupeleka kule juu. Kwa Mungu hakuna maupuzi, kwa Mungu hakuna vitu vya ajabu, kwa Mungu hakuna tabia mbaya, kwa Mungu hakuna makorokoro ambayo sisi tunayabeba. Na kwa sababu hiyo wao wako pale kwa ajili hiyo. Na nikiingia kifungoni pale, kwa taarifa yako, sitoki. Hakuna malaika atatoka juu kuja kunitetea pale, kwa sababu aliyenikamata ana haki na uhalali. Pale ndio kifungoni kwetu. Tukiingizwa kifungoni tumewekwa pale kwa maana kwamba siku nitalia sana kama jinsi alivyotolewa malaika akaja kushuka kupigana kwa ajili ya kuachilia yule malaika aliyekamatwa, akaja huku chini kuleta taarifa kwa Danieli. Ndivyo ambavyo Bwana ataachilia mjoli wake Kutoka kokote, kwa njia yoyote, ni kwa njia ya redio. Hata sasa hii ni yeye anasema, maana mimi sio somo ninalofundisha na sijui limetokea wapi, ila analosema sasa hivi. Anasema atatumia chochote. Utapita mahali utasikia redio inasema. Utakwenda mahali kusalimia, wamewasha TV yao, utashangaa unasikia yanasema. Hao ni malaika Bwana amewatuma ili aseme kile ambacho kimefanya wewe umeshikiliwa hapo juu, ili sasa ugundue, alafu useme hivi ngoja mimi nigeuke, mimi nipige magoti, Bwana Yesu nisamee, ndio kifungo changu. Yaani ile ni kitubu na kutengeneza baada ya kutambua, ndio malaika anaachiliwa juu, wanakuja sasa kusema achilieni huyu mtu, achilieni huyu mtu, maana sasa wamepoteza uhalali. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Tusitembee huku duniani tukafikiri kwamba tunaendaenda tu tunazurura. Tuko chini ya mamlaka, na ile mamlaka ni lazima tujue namna gani ya kutembea kwenye mamlaka hiyo na ufalme huo. Kinyume na hapo tutajikuta tuko kwenye ufalme wa shetani, tukimtumikia shetani na kumwabudu shetani bila kujifahamu. Na ndio mahali kanisa limeangukia hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasemaga siku hizi story tunasema sema wakati mwingine sio za kwetu, sio za kanisa, ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna mahali tumeangukia, lakini hatutaki kukaa huko. Ndio maana Mungu anatupenda. Anapoona sasa hiyo hiyo anasema, ama anaacha, anashughulika mwenyewe, akiona watu hawasikii ndio anasema haya, nenda kashughulikie. Anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho ya ibada imebeba mapana makubwa, siwezi kwenda sana maana sasa nitafundisha hiyo na siko kwenye somo hili. Imebeba mapana makubwa sana. Kwa hiyo tukisema habari ya roho ya ibada, hatuzungumzi kunena kwa lugha, na hatuzungumzi kuomba, na hatuzungumzii kelele nitakazopiga na kuimba na kufanya ile kelele kwamba ndio sasa nimeingia rohoni, niko kwenye ibada. No. Ibada lazima ithibitishwe na anga ya kwanza, ya pili na ya tatu, ndipo ifike kwenye kiti cha enzi, imfikie yeye yule ambaye ndio mimi namwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezo wa kufanya hayo uko kwenye mikono yangu mimi na sio kwa mtu mwingine, uko kwangu mimi Helen. Ila ni kwa sababu tumekuwa wakaidi kanisa. Mimi sisemi nyinyi tu, sisi sote tuko ndani ya hiyo kanisa, tunasema ni kanisa. Kanisa sisi tumekuwa wakaidi, tumekuwa hatuelewi, hatujui, alafu hatutaki kujua, hatujui alafu tunajifanya tunajua, na katika kujifanya kujua ndio maana tunapotea, kwa sababu yale tunayopaswa kuyajua tunashindwa kuyajua, kwa sababu hatuwezi tena kuyajua, kwa sababu yale ambayo tumeyajua yametuzuilia tusiyajue yale tunayotakiwa kuyajua. Na mtu ameelewa hii? Kwa unakuta kichwa cha mtu kimejaa, moyo wa mtu umejaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie.